Inaashiria mwanzo wa kipindi muhimu kwa wanafunzi hawa. Mapumziko, fursa ya kupumua kutoka kwenye madarasa yaliyojaa pomoni. Noonkopir ni shule ya serikali katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, na mojawapo ya kivutio kikubwa kwa wazazi ni kuwa elimu inatolewa bila malipo, lakini wanapopata afueni mfukoni wanapata pigo kwenye ubora wa elimu. Hili ni darasa la 4, dawati moja linatumiwa na wanafunzi 4. Wote wanapaswa kuwa makini shuleni, kunukuu na kujibu maswali wanapohitajika, na majukumu ya mwalimu nayo mradi yatimizwe. Wote hawa wanamtizama yeye. Mazingira hapa hayaridhishi.
Katika hili darasa la 4 watoto ni 120. Sasa kwa mfano kama ni hisabati kama ya leo nimepeana maswali 9. Sasa ukijumulisha ni kama na mark maswali 1000 na niko na masomo katika madarasa mengine.
Akiwa na wanafunzi 120, kuhakikisha wote wanapata elimu bora ni matarajio makubwa mno.
Na kuna slow learners kwa darasa, na slow learners wanataka uwaite kwa meza, ukuje uonyeshe mtoto, umuelimishe, umwambie pengine kama hakusikia kwa ubao, lakini huna hiyo nafasi. Somo letu ni la dakika 35. Sasa ukimaliza, mimi niko na somo lingine katika darasa lingine. So ni ngumu na ni ngumu na ni ngumu kabisa.
Mbali na changamoto zinazowakumba, wote wanahitajika kutoa elimu bora kwa wakati unaofaa. Hivi karibuni watafanyiwa ukaguzi utakaojumuisha kuona jinsi wanavyojiandaa kwa masomo mbalimbali wanayotoa na pia kuona iwapo wanafuata mtaala wa elimu.
Yangu ni swali tu, ningependa kuuliza, unawezaje kulinganisha mwalimu ana watoto 120 katika darasa na mwalimu pengine ana watoto 30 au 40? Inakuwa ni vigumu sana tena kabisa kupima ama kuangalia uwezo wa watu usawazishe.
Na hata baada ya kukumbana na changamoto hizi, wakati mtihani wa kitaifa utakapofanywa, watatarajiwa kufanya vizuri na watalinganishwa na wanafunzi wengine kutoka shule ambazo zina idadi ndogo ya wanafunzi na walimu wameridhika. Ni kitendawili cha elimu bila malipo. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.